Imani saa hii umekuja, Your Excellency, na ile mpango umetuambia maneno ya budget, tunajua hiyo barabara itatengenezwa, Your Excellency. Your Excellency, hiyo barabara ndio hao wangwana wa Mulaga Technical Training Institute wako. Na hii institute, Your Excellency, ni tuligundua na yeye na wewe, Your Excellency. Last year, Your Excellency, hii shule unasikiwa na kuomba wawe National Polytechnic. Saa hii you have more than 5,000 students na wakiwa national at least wataenda kugonga more than 10,000, 20,000 students. Your Excellency, wakati tulikuwa na wewe njuzi Kiegangolo, wakati tulikuwa tuna launch maneno ya Huduma Center, tulikuomba nafasi tuanzishe KMTC katika hii eneo bunge. Tumeanza process au wangwana wametoa 10 acres, hiyo 10 acres tumetransfer kwa KMTC, shamba sio yetu anymore, ni ya KMTC kupitia kwa CDF tumeweka pesa, lakini tumeambiwa ni lazima kwanza tupate ile approval ya mwisho so that waandikie KMTC, waandikie CDF wakipatiana authority kusema saa hii wako tayari kuanzisha KMTC katika eneo bunge la Mara. Ombi letu, Excellency, finya pahali unafinya ili tupate KMTC pande hii. Lastly, Your Excellency, njuzi tulikuja kwako kwa sababu mimi na ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Njinji tulipata shinda wakati wa recruitment ya walimu, Mara ikapatiwa 39 slot, Bwana Mudhambu akapatiwa 0. Watu wa Siakaliga, watu wa Tharaka South wakapatiwa 43, watu wa Siakaliga wakapatiwa 0. Na ikaleta shinda mingi hapa, tukakuomba appointment, tukatuambia tufike kwako 6 am, tulikuwa hapo 5 am, tulikuwa hapo, tukakueleza na ukasema hiyo maneno itatuliwe na ilitatuliwa, Your Excellency. Gwe olo wakuga na gwe. Watu wetu wa Mara tutembee safari na William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki, wakiwa na baba yao. Wacha nione wanasema hiyo safari tutembee pamoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu ambariki.
Ya homework ya Weru, barabara, bridge ya Nithi na gani ingine na Muraga bus na university, si namna hiyo? Basi hiyo homework niko na mtu yangu ya mkono sasa ataandika hiyo homework. Wewe professor, iko homework hapa. Sasa iko homework. Sasa tunarudi ofisini na homework. Weru barabara, Nithi Bridge, Muraga pamoja na KMTC. Si namna hiyo? Basi hiyo tumejua. Sasa niko na viongozi wengine wengi hapa. Niko na viongozi, niko na mama huyu anaitwa Charity Kathambi, mbunge wa Molo, mpigeni makofi. Niko na mama Kailemia, mama wetu wa kaunti wa kutoka kule Meru, mpigeni makofi. Niko na Veronica Maina, senator wetu wa kutoka kule Murang'a. Niko na Ntoeruaki, chairman wangu wa kufanya kazi fulani hapo. Niko na waziri Eric Murithi, huyu ndio waziri wangu wa maji, ni engineer, ananisaidia kupanga hiyo kazi. Niko na waziri Rebecca Miano wa tourism, anapanga mambo mpaka tourists wakuje huku Tharaka Nithi na Meru. Niko hapo na Murugara ambaye ni chairman wetu kule bunge na mbunge wa Tharaka Nithi hapa chini. Hapa niko na Patrick Munene Pato, mbunge wetu wa Chuka Igambang'ombe hapa chini. Hapa niko na Mpuru Aburi, mbunge wetu wa kutoka kule. Niko hapa na Sabina Chege ambaye ni mbunge wetu maalum kutoka Murang'a. Niko hapo na Mwangi Kiunjuri ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Laikipia. Niko na Wamumbi, mbunge wetu wa kutoka Karatina. Niko na Kororia, mbunge wetu wa kutoka Gatundu North. Niko na huyu mama anaitwa Betty S. Sawa Eric, anatoka kule Murang'a. Niko hapa na PS wangu, huyu mrembo wenu anaitwa Betsy, PS wangu wa maritime na mambo ingine hapo ya blue economy. Na Mawira yuko area. Franklin, wapi MCA wetu hapa? Huyu MCA wetu wa area ako hapo, Bwana Mawira, mpigeni makofi. Bas, wewe Mpuru uko na maana gani?
Huyo huyo Ruto kamata, Kindiki sukuma, huyo huyo huyo. Asanti Mheshimiwa Kamoya tu. Asanti Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asanti kwa kazi nzuri. Ni bwega Mheshimiwa Rais nontu bwa kuona Meru na bati gukira. Amen. Bato kuma 1960 antu ba Meru community wataonekana, antu ba Tharaka wataonekana, lakini kijana kutoka Ukalenjin aliona ya wa Meru wanaweza kuongoza. Ndipo tasema kwamba asante Mheshimiwa Rais. 2027 tunajua kwamba rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa ni William Samoei Ruto, na 2032 ambaye atakayesikilia serikali Ruto akiachilia 2032 atakuwa ni Kithure Kindiki. Asanti. Moto wa Ruto moto, moto wa Meru moto, moto Chogoria moto, moto wa Kindiki moto. Gachagua anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka. Huyo.
Watu wa Chogoria hamjambo. Mumesema moto umewaka. Moto wa William Ruto, moto wa Kithure Kindiki. Na ndimurie atĩrĩ andũ a Chogoria, mũtũraga mũikagia kura, mũgĩikĩria Jomo Kenyatta kura ciothe mĩaka 15, mũgĩikĩria Nyayo mĩaka 24, mũgĩikĩria Mwai wa Kibaki mĩaka 10, Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10, William Ruto tũramũikĩria igana. William Ruto ni ngapi? Ati ngapi? 10 bila breaks, kazi bila breaks. Na hiyo 10 ikiisha, angĩkorwo ithuĩ nĩ mũtũikĩirie rĩ, ithuĩ tũraria Gĩkũyũ gĩkĩ, na wa Gĩkũyũ mangĩikĩria mũndũ wa gũkũ rĩ, ta Kithure Kindiki rĩ, no twĩthũe, no twĩthũe. Nĩ mũkuga tũrĩkie 10 ya William Ruto, arĩkia atũne njamba ĩno ya gũkũ gwitũ Tharaka Nithi, Kithure Kindiki. Mheshimiwa Rais, nimesema umepata kijana wa kazi kutoka hapa Tharaka Nithi County. Na mimi sababu nimekuwa nikitembea tembea hapa, huyu Kithure Kindiki naibu wako ni mtu mpole, ni mtu mchapakazi, hana kiburi, hana ukabila, hana uchochezi, ni mtu wa kuchapa job, na atapiga kazi na wewe mpaka Kenya ilainike. Tuache siasa ya migawanyiko, tuache siasa ya ukabila, tuangalie siasa ambayo itaboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Andũ a Chogoria mauga tũthiĩ ũguo, tũthiĩ ũguo. Mũndũ nĩ William Ruto, 10 yake, tucoke tũthiĩ gwĩ Kithure. Mwathani amũrathime.
Asante sana. Basi kwa sababu ya masaa, watu wa Chogoria tumewasikiza vizuri, asante sana. Tutarudi hapa na majibu yake. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mwathani amurathime. Asante sana.